Haiwezekani, haitowezekana. Labda dunia ifungwe matimba nishuke, ndio itawezekana.
Binti, utanisamehe kwenye hili.
Mzuguru.
Ozami.
Utakuja nyumbani kwangu kwa wakati wako.
Vipi? Mbona na vifurushi tena? Huko utokako ni kwema?
Hapana, sio kwema.
Kwa nini?
Mimi na mke wangu tumegombana, na kwa jinsi unavyoniona hivi, kanifukuza kwake, imebidi nije kwako, nikiamini wewe ndo msaada wangu hapa kijijini.
Sawa, ila sio mbaya. Karibu.
Asante, nashukuru.
Maana tukiwa pamoja hivi, nadhani hata mambo yetu yatakuwa yanaenda vizuri. Na kuhusu kipindi kile ulivyokuwa unanifuatilia na kuzungusha zungusha, sio kwamba nilikuwa nakuzungushia bure. Nilikuwa namuogopa mke wako. Si unajua tena mke wako mkorofi yule, alafu watu wafupi wanakuwa wakorofi sana. Sikutaka ugomvi naye mie.
Kuhusiana na swala la mke wangu, achana nalo kwanza. Hilo jina sitaki kulisikia kabisa kwenye akili yangu.
Sawa, karibu ndani.
Ah, Maganga cha pombe huyo. Ah, nakuona mwenyewe unacheza vizuri. Kaa chula.
Afu koma wewe. Iyo maganga cha pombe sitaki. Mpumbafu wewe, nani cha pombe hapa? Na kuona mwenzangu unachambua vinini hivyo. Unampikia mjomba Kaniki.
We koma tena, sitaki hata hilo jina kulisikia.
Mimi nimemwijia huyu jamaa, huyo ananiambia hutaki kusikia jina lake. Wakati nimemwijia akatunywesha pombe kule klabuni. Anya jamaa anatunywesha. Yaani walevi wote anapiga pombe. Yaani hapo unavyoniona hapo sijalewa. Chupa tu hapo limeamka na chai. Ndio maana nimemwijia hapa akanipige mnyoso tena. Afu jamaa na mademu kule vilabuni kule, wala mshikashika. Yeye alikuwa anagawa hela tu. Yupo?
Alafu kwanza nikwambie mimi huyo mtu nishamfukuza. Sitaki hata kusikia jina lake.
Kudadeki. Utafikia hapo na wewe mjomba Kaniki. Kwa simu mmemfukuza.
Nimemfukuza ndio.
Mungu wangu shetani wenu. Sasa
Kisofa kakaangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Niliongea maneno machafu sana mbele yako. Nilijiona niko sahihi kwa wakati ule, kumbe ndo ulikuwa sahihi sana kunikanya kama mdogo wako. Tangu siku ya kwanza nafika hapa, ulinikanya, ulinipa masharti ya hiki kijiji, lakini sikusikia kakaangu. Leo hii amenikuta, sioni tena. Natamani siku zirudi nyuma niweze kuupokea ushauri wako na kuufanyia kazi, lakini ndo nimechelewa. Nisamee kakaangu Kisofa.
Lazima ujute. Hakuna anayefurahia kuwa katika hali kama ya kwako wewe babangu. Hakuna mtu yoyote yule aliyekuwa katika hali kama kwako wewe lazima ajute. Lakini inakuja hivi, je, amekusudia? Je, amepewa na Mwenyezi Mungu? Wewe mdogo wangu umetafuta mwenyewe, umerukaruka kama umetiwa ndimu, unakuwa na machejo machejo kama alikuwa Singida pale, wakitoa pilipili wanarukaruka, ukiwabeba ukitembea nao wamekufa. Ndio wewe sasa. Umeona eh? Yamekukuta sasa taratibu. Ah, umetulia sasa. Wenyewe wanasemaje?
Huu ni uwanja wa vita. Kama unaandaa mapambano unayaweza. Wenzetu tuliokuwa huko tunayajua. Sasa hakuna alionekana shujaa mbele ya busara na akapata ushindi. Hakuna mtu kama huyo. Sana sana ataangukia aibu na fedhea, ndio atakuwa marafiki zake. Umeona? Yamekushuka shu shu shu, mtu mzima umetulia. Umenipa changamoto mimi sasa.
Kama kwa sasa hivi uko peke yako huna hata mtu. Hapo patamu hapo. Mwenyewe niko peke yangu vile vile. Kwa hiyo mama usiwaze nitakuliwaza eh? Afu kingine wewe jamaa. Mimi sikuwa napita kule, sema nisahau tu mwanzo kukuambia. Mimi si nimemkuta na nanili. Na Mr. Nchokonole. Walikuwa wote wawili. Ule muda mimi natembea zangu natoka kilabuni nakuta Hamisa kambusu akamkumbatia. Afu yule mjomba Nchokonole, mjomba Kaniki akamwambia Hamisa nipige busu hapa. Hamisa akasema twende ndani. Wakaingia ndani. Mimi sinaenda kusikiliza pale mama. Ish, Hamisa anatoa miguno yule. Ah! Yule nani mjomba Kaniki akalia. Kaa ng'ombe haki ya Mungu tena.
Hivyo Maganga unaongea kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Mimi ndo nilie na hichi kijiji, mimi ndo nihangaike na wewe. Kula yako sasa baba, kulala kwako, kuvaa kwako, chooni nikupeleke tena mieji tu mzima, migoko imekukolea kama hivyo, kwa ubishi tu. Kwa nini umetoka mjini kuja kunitesa? Ndio maana sababu au oi naoaje sasa hivi na majukumu mnaonipa eh? Nakonda ndio naweza kuimba sasa hivi kimba uma ukana nemba macheja mem. Nyinyi ndugu msiyesikia tayari. Nishazilika sasa. Haya, umepata nini? Labda tu mimi nirudishe moyo nyuma, wala sio kufukuza. Nitakupambania uondoke hapa mzima, unaona kama zamani. Sasa tulia, kaa silencer, poa.
Kaka, wewe sio mjinga. Wewe una thamani sana kaka.
Kumbe umeachwa basi. Mimi kwa sijui ndio maana mwanzo sikukwambia, nimekwambia sasa hivi. Yule hakupendi.
Hamisa huyu huyu, Hamisa huyu unayemjua mimi huyu huyu.
Mama, yaani mimi nimeongea ukweli kwa ajili yako. Kwa sababu nakupenda nimeongea ukweli. Mimi mwenyewe unajua mimi sio mbea. Sina habari za kinafiki mimi. Haki ya Mungu nakwambia.
Basi sawa, asante kwa hiyo taarifa.
Sasa mama, achana naye yule. Kwanza mlevi, wewe utaolewaje na mwanaume mlevi? Bora hata mimi sio mlevi. Sema tu ndo ile chupa limeamka na chai. Kwa hiyo mama, narudi nyumbani au ndo tunaishi wote sasa hivi?
Bana toka bana, naye nenda.
Mimi nimekuletea habari, najua utanifikiria, kumbe tena niende. Wazungu wanasema naja lulu nene mayo maganga. Angu,
Wasalimie.
ukinihitaji huduma yangu ipo wazi. Masaa 50 napatikana, nakuja kukupa burudani. Mwachana na huyo mjomba Kaniki. Asubuhi kavaa nguo nyeusi, mchana akavaa nyeusi. We ni mtu jini. Mpumbafu, achana naye asikuumize kichwa.
Na kingine, kama ningesikiliza mawazo yako na ushauri wako toka awali, yasingenikuta haya. Nilijikuta kontawa, nilijikuta nayaweza mambo, na nikasahau kwamba wewe ndio umetangulia kuliona jua kabla yangu mimi. Najuta kaka,
Bado bado mimi nina misele yangu mingi hapa na mambo yangu mengi.
najuta.
Twende nikuache ndani pale, narudi sasa hivi. Ngoja nikakuhangaikie eh. Baba ukae ule eh. Tulia, hata jitijiti yako sinigonge bana. Leo jiti vipi? Kwani mimi sipo? Twende. Changamuka mtoto wa kiume wewe, twende bana.
Umekuwa mtu mzima sasa, unajua jema na baya. Kipindi kile ulikuwa bado mdogo sana, hivyo basi usingeweza kuhimili siri hii. Acha nikwambie kila kitu.
Dada yangu ambaye ndio mama yako, wakati wa wasichana wake alihangaika sana kupata ujauzito, na baada ya kuhangaika sana ilimpelekea aende kwenye mizimu ya Hubela ili aweze kupata mtoto.
Enyi malunguluka vabena,